Yes, sir. Welcome to Bball Kitaa. This is week 2, and that was my man right here, DJ Pop. Okay, on the ones and twos, itching and scratching. Okay. Remember, Bball Kitaa is more than a hangout, ladies and gentlemen. There's a lot of young men, young athletes getting together, getting to showcase their talent. You know, it's a really fun atmosphere. And week 2, we had a pretty good turnout. Everybody was there. Everybody who's somebody was showing us support. Remember, you can check us out on Twitter. Hakikisha unaingia kwenye my Facebook, all that stuff to check us out. Bball Kitaa. Quick recap to week 1. Let's go straight to game 1. And it was West Zone 3 defeating West Zone 1. And Baraka was dunking all over the place. Anapiga mikuno bala, okay? Now let's see how they fared for the second week. Is West Zone 3 still gonna perform the same way? Check it out right here. Yes, as we get into the highlights, this is a really defensive matchup over here. There's a low scoring affair. Last week, the score was 26-10, and this time the score is pretty much the same, and except the tables have turned. Now, West Zone 1 was able to defeat West Zone 3, 24-13, and they were able to contain Baraka, and he didn't have no dunks this time, so West Zone 1 is looking good. But the funny thing about this second game, about these two teams, that last week the score was just opposite. It was just basically inverted, like a reciprocal fraction.
Game ilikuwa iko tight kwa sababu ambazo ni nje ya uwezo, kwa sababu sisi tulikuja tumerelax, tukajua tunakuja kuwafunga tu, lakini kumbe ni tofauti na jinsi walivyokuja. Kwa hiyo wamekuja kuvingine.
Game ya leo ilikuwa competitive kidogo kuanzia mwanzoni, lakini later on tukaweza kujikusanya vizuri, tucheza as a team na eventually tumeshinda Mbezi 1, Bball Kitaa, baskets wins ni zetu.
Yes, sir, and it looks like West Zone 1 does have an answer for West Zone 3, and they were able to stop Baraka, and they won 24-13. Congratulations to them. Now the series is tied 1-1. Let's go to game 2, East Zone 3 versus East Zone 4, and it was East Zone 3 being defeated by 30 points, 51-19. That's a major beating right there. Now let's check it out to see how they did this week. Bball Kitaa, we're in the house. East Zone 3 versus East Zone 4 as we get into the action. Last week they were smashed by the score of 51-29, and that's East Zone 3 getting a beating. And this time it was pretty much the same story. Major dunk fest, and they're dunking all over the place, as you can take a look over here. And they're really just dismantled as they face elimination round when the next game. Yes, and it looks like East Zone 4 does it again, then TMK boys. Yep, you know what I'm talking about. I don't need to do anymore. It was a major dunk fest, doing it for Chege and for all the Juma Nature and all them. Congratulations. This team even scares me, okay? East Zone 2 should be scared of this team, ladies and gentlemen. East Zone 4, congratulations to them. Yes, let's go over to game 3. It was West Zone 2 versus West Zone 4. You know West Zone 2, Sinza boy Wajanja. Let's see kama ni Wajanja for this week. But last week walikuwa Wajanja. They won by the score of 29-25. Congratulations to Wajanja boy. Are you gonna have it again this time? Check it out right here on Bball Kitaa, game 2. West Zone 2 versus West Zone 3 as we get into the action. And these teams always play competitive. And last score was 29-25, advantage to West Zone 2 over West Zone 4. And this time, the score was pretty much the same, except the tables were turned as Ima Mwikalo had the last second buzzer shot, the first buzzer of the tournament. Congratulations to him. Really exciting. And yeah, as he bounced it off the backboard, and money in the bank. Yes, and it looks like the Wajanja boys from Sinza didn't have it this time. And this week they got beaten at the buzzer, at the final buzzer in the last few seconds. Congratulations to West Zone 4 as they won by a score of 1, 24-23. Naona leo wauza mbuzi leo wamefanikiwa, wamerudisha my points. Kwa hiyo wako fresh tu. Now let's go over to game 4. This is my team, East Zone 2. Okay, last time we got beaten 31-29. And how did we do this time? Check it out right here on Bball Kitaa.
East Zone 1 versus East Zone 2, and the last week it was by far the most exciting game as East Zone 1 defeated East Zone 2 31-29, and this time East Zone 2 got it together and they were able to defeat East Zone 1 35-21, and it was pretty much a balanced attack by East Zone 2. Nobody scored more than 6 points, and everybody scored, and it was just really good teamwork. And congratulations to the big man who really did a good job. Aluta, big man in the middle, dealt with spacing and really know how to play together. And that's a veteran, ladies and gentlemen. Yes, East Zone 2, my squad, we came back. Okay, tumewaonyesha wale vijana wa Mikocheni, Oyster Bay, Masaki, we're in the house. Yes, and we won by the score 35-21, 35-21, ladies and gentlemen. And nobody in my squad, hamna mtu hata mmoja aliyefunga zaidi ya pointi 6. Kwa hiyo ilikuwa ni balance attack. And my man Aluta gave me the nice give and go, and you see me put it down on y'all, even though I'm getting kind of old, but yeah, we still doing it. East Zone 2 over East Zone 1, and the series is tied 1-1. And let's go to a commercial break, okay? And this is the time, kama ukitu sponsor, ndio tangazo lako linapigwa hapa hapa. Yes, and East Zone 2 and East Zone 1, the series was tied 1-1. I'm giving you the summaries right now, ladies and gentlemen. Every team was competitive, and the only people who are facing elimination is East Zone 3. Kila mtu, timu nyingine zote ziko tied 1-1, and kumbuka this is the best of 5 series. Kwa hiyo wiki ijayo East Zone 3 wakifungwa ndio wanaondoka, na sisi wiki ijayo najua tutashinda. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tumekaa vizuri, tuko vizuri tu. Hao wengine nao kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo East Zone 3 ndio ana chance mbaya sana ya kuondoka, ya kuaga mashindano, waache TMK Boys wapumzike. Okay? Yes, Bball Kitaa. And there's a serious issue really regarding about rules and regulations. There's been a little bit of discrepancy. Now my man Karabani is going to clear some things up just to let you know on the rules and regulations.
Na kama itagundulika kwamba wewe unachezea team ambayo umekaa katika hiyo sehemu less than one year, wewe utafanyisha timu yako inakuwa automatically disqualified. Alright, kwa hiyo it means kama mimi naishi Mikocheni na nachezea timu ya Mikocheni, lazima niwe nimeishi Mikocheni at least mwaka mmoja. Now kuna wale watu wameishi tuseme miaka yake yote Ukonga, afu amehama sasa hivi ameenda kuishi Sinza, amekaa pale Sinza sijui kwa miezi 6, bado atachezea timu ya Ukonga. Au ameishi miaka yake yote Ukonga, afu amehamia Sinza miaka 2, kwa hiyo anasema mimi wa Ukonga siku zote, mimi sijioni bado wa Sinza. Hauwezi kuchezea Ukonga, utachezea Sinza kwa sasa hivi. Hizo ndio rules na regulations zetu. Bball Kitaa, more than a hangout.
Yes, and let's get a closer look with some of the players from West Zone 1. Congratulations to them. They were able to slow down Baraka and they won 24-13. Congratulations to them, and they tied the series up. And we're here with one of the players. And what is your name?
Jina langu naitwa Nehemiah Charles Mtimba, natokea Mbezi Beach Makonde.
Wiki ya kwanza mlifungwa. Je, mlifanya adjustments gani ili wiki hii muweze kufanikisha victory?
Wiki ya kwanza tulifungwa kwa sababu hatukuwa na organization nzuri, lakini pia wachezaji wengine hawakuwepo, wengine walikuwa shule, wengine walikuwa kikazi, kwa hiyo ndo maana hatukuweza kufanya vizuri kwa game ya kwanza.
Wiki iliyopita Baraka aliwatesa sana, sijui mlifanyaje wiki hii ili muweze kumcontain hii kwenye week 2.
Siseme Baraka alitutesa, kututesa is a part of game, kwa sababu hatukujipanga kama nilivyokuambia mwanzo, na tulivyofungwa ile game tulienda tukajipanga, players wote wakaja, tukafanya mazoezi kwa nguvu. Kwa hiyo wiki hiyo iliyopita ndo tukaweza kuwabeat wale vijana, wakatoka pale wamenuna kidogo, kwa sababu tuliwapiga magoli mengi sana na defense ya hatari.
Je, next game mtafanyaje ili muweze kushinda kama mlivyoshinda game ya pili?
Wiki ya tatu tumeplani kufanya vitu zaidi ya vile tulivyofanya wiki iliyopita.
Tumeplani kutokupiga layup pale, ni itakuwa ni madunk tu pale na maface tu, watu watapigwa mablock sana. Yule Mupele sidhani kama atarudi tena kwa game 4.
Je, mnafanya mazoezi mara ngapi kwa wiki au mnapumzika mara moja au mara mbili? Tueleze.
Si tunafanya mazoezi from Monday to Saturday katika uwanja wetu wa Oasis. Kama unaenda White Sand kule, tunakutana pale kuanzia Jumatatu saa 10 mpaka saa 1, na every Saturday huwa tunacheza game ya sisi kwa sisi, tunajigawa A na B, tunapiga game moja ngumu sana ambayo lazima wachezaji wakae sawa na vizuri.
Je, na maoni yako kuhusu Bball Kitaa unaichukuliaje?
Maoni yangu kuhusu Bball Kitaa imekaa vizuri, iko sawa, watu wanakuja, watu wamefunguka, tunaona players wengi, tunaona vitu ambavyo tunaviona kwenye TV, watu wanapiga madunk, watu wanapiga ma windmill, ma 360 pale, defense ya ajabu, watu wanachana, yani ina impress. Napenda hiki kitu kifanyike mara nyingi Bongo, kwa sababu watu watapata exposure, watu watapata kufunguka na watapata kufanya mazoezi kwa nguvu, kwa sababu wanajua wanafanya mazoezi kwa kitu fulani, tofauti na game kama za RBA, kwa sababu kama kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheza basket kwa sababu we love basketball, lakini hatukuwa tunacheza kwa sababu ya kitu fulani. Lakini zikitokea tournament kama hizi nyingi, tunaweza kufanya zaidi ya hapa, kwa sababu tunajua we play for something.
Timu gani unaona itaondoka na hiyo 1.2 million ase?
Siwezi kusema nani ataondoka, maana yake timu zote ziko sawa. Naweza ukasema wataondoka Mbezi, kumbe tunajua game is a game, kuna kupata na kukosa, na mnaweza mkashindwa kwa basket moja tu, hata kama timu yenu nzuri.
Timu yako West Zone 1 ikishinda, wewe utafanya nini na hiyo hela? Utakula bata au?
Usiseme nikishinda mimi, I'm not playing alone. Sema ikishinda kwa mfano timu yetu, hela tutafanyia nini? Hatuwezi kusema mbele ya media hela tutafanyia nini, kwa sababu hayo ni mambo ya timu zaidi. Labda tungekuwa timu nzima tunaongea hapa, ungeweza kupata jibu kamili.
Asante sana Nehemiah kwa hiyo interview. Bball Kitaa, we're back once again. And we're going to take a small break, okay? And when we come back, we're going to do some social media, Facebook and Twitter and all that. And DJ Pop, get busy on them. Texas. Yes, and welcome back to Bball Kitaa. I'm your man, Masero A Service. Like I promised you, let's check out with some of the social media. We're going to start off with Twitter. Okay, we have our very own Karabani saying, congratulations to all the Bball Kitaa teams that won. Okay, and I want to say thank you myself because my team won East Zone 2. We in the house. Ostabei Masaki Msasani. What's up? Okay, and our next Twitter is from Jared Gulaka at Wakazi saying, shout out to my Ukonga team for the impressive win. Shout out to Ima Mwikalo for the last second three-pointer. Let's win this thing. And that was really an exciting game. By far the most exciting game last week. Okay, it was a last second three-point, and it doesn't get any better than that, ladies and gentlemen. Now, next tweet is from Gloria Mangi saying, from the church to the b-ball courts, now I know where I'm going to spend my last Sunday afternoon losing my voice cheering, okay? I don't want to get sensitive on y'all, but yeah, I'm really touched, you know? Somebody out there, if we can affect one person, that means Bball Kitaa is doing something positive for the people, all right? And our next Twitter is from Bball Kitaa. Okay, scores and updates are up on the Facebook page cover photo. Be sure to check them out. And yeah, make sure you do check them out. You can check out last week's show on YouTube and even Facebook. Okay, on YouTube, you can just type in Bball Kitaa Show. Okay, I'm your man, Masero. You can check me out, and then you can check this one out the same way, all right? And our next Twitter from Bball Kitaa, and the fans player of the day is Salim Chamber from East Zone 4. Congratulations to his team. They did really well. He had 14 points. Yes, and the following Twitter is from Juni Charles saying, huyu dogo alichana mwenye design dread ni noma. Huyu hapa anamuongelea jamaa moja anaitwa Gucci Bandana. Gucci Bandana was getting busy on the mic.
E bwana unanimulika na kamera vipi? Sina kitu, sinigabe, sina hela. Umepotea director na huo mkamela, usinizingue, usinichekeshe kazi mbwela.
And yeah, Bball Kitaa, like I said, it's not just about sports. Okay, you got a little bit of hip hop. So if you're freestyling, come through at the end, even halftime, they always be performing. You know, Bball Kitaa, we're in the house.
And yeah, shout out to Uptown Entertainment, okay? And my man DJ Pac on the decks, okay? He's doing his thing, Bball Kitaa. It is more than a hangout. Make sure you check us out next week again, all right? On the Bball Kitaa Show. I'm your man, Masero. Bball Kitaa. It is more than a hangout.
Toka Beats.